Wakiongea na wanahabari katika mkahawa mmoja wa matunda wakiongozwa naye Stephen Kisaka, mmoja wa wagombea wa kiti cha ubunge katika eneo bunge la Likuyani kwa tiketi ya chama cha UDA, amesimulia kuwa chama hicho kimewasajili wafuasi wengi eneo hilo kama njia mojawapo ya kujiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka kesho.
Hapa leo nimekuwa nikikutana na coordinators wetu wenye wanafanya registration ya members wa UDA hapa Likuyani. Hapa awali tulikuwa tume launch hiki chama hapa Likuyani na hao coordinators tukawatuma waende kwa uwanja. Nashukuru hao coordinators wamefanya kazi mzuri, numbers zetu zinaonekana nationally, na hii Likuyani UDA imeweka mizizi, tuko ndani kabisa. Nataka kuhakikishia wale wengine wenye hawana mwelekeo katika hii Likuyani yetu hii ya kwamba UDA iko tayari, UDA iko kwa ground na UDA ndio chama itaongoza hapa 2022 kutokea kwa president ambaye ni hustler number one, His Excellency Deputy, the current deputy of this country, deputy president of this country, Dr. William Samoei Ruto. By 2022, he is going to be our president for this country through this party, UDA.
Aidha, Kisaka amehoji kuwa naibu wa rais William Ruto ndiyo kiongozi wa kipekee ambaye ana ari ya kuimarisha uchumi wa taifa hili, akitua hatamu ya uongozi mnamo mwaka ujao baada ya uchaguzi mkuu.
Sisi tunasema ya kwamba kila kitu inatoka chini kipanda juu. Hapa mizizi tumeshika chini, tunaelekea juu, na hiyo ndio uchumi yenye our future president of 2022, Dr. Samuel Ruto, is saying that the economic model yenye tunapea wa Kenya ni bottom up, ni kuanzia watu wa kufanya kazi chini chini, au mama mboga, moto, au boda boda, watu wa chini, matatu, watu wa kufanya kazi ndogo ndogo hizi. Hiyo economy ndio itakuja kusaidia Kenya, itatujenga kiuchumi, tutalipa haya madeni yenye unaona wanaomba kila siku na hatuoni haya madeni wanaomba kila siku na hatuoni pesa inaenda wapi.
Kauli hiyo iliungwa mkono na waratibu wa UDA katika wadi tano za eneo bunge la Likuyani, huku wakiapa kusimama kidete na naibu wa rais William Ruto.
Zungumza kama sisi vijana ni ya kuwa tutasimama nyuma ya UDA na our party leader ambaye atakuwa katika kiti cha kuwania urais ambaye ni His Excellency Honorable William Samoei Ruto. Sisi tunasema tunaenda kusimama na yeye kwa sababu tunajua yeye ndio mtu anaenda kusimama na maisha ya wananchi wa hii Kenya, na sisi kama chama ya UDA tunaenda kusimama nyuma yake, tunaenda kumpa support ya kila kitu kuhakikisha katika hiyo kinyang'anyiro cha urais ya 2022 yeye ndiye anaenda kuipata asubuhi na mapema.
Nera Zakatsa, HLC TV.